Msaada huo unajumuisha vyakula vya aina mbalimbali na mahususi na mahitaji mengine ya msingi kuelekea kukamilika kwa mfungo wa mwezi huo mtukufu wa Ramadhani ambao ni moja ya nguzo muhimu katika dini ya Uislamu. Akikabidhi msaada huo, meneja wa Benki ya Uchumi tawi la Moshi amesema uamuzi wa kutoa sadaka hiyo ni sehemu ya wajibu wa benki hiyo kuwajali wateja wake, lakini pia kujisogeza zaidi karibu na jamii inayowahudumia.
Siku ya leo tumewatembelea ofisi ya BAKWATA Moshi, ikiwa ni maandalizi ya sikukuu ya Eid ya Fitri, ambapo kama sehemu ya wateja wetu wengi tulionao katika benki yetu, sisi kama Uchumi hatutaweza kumtembelea mteja mmoja mmoja kwa ajili ya kumshukuru, kuwapongeza kwa mfungo, lakini kuwapongeza pia kwa sikukuu ya Eid. Tukafikiwa au tukaona ni vyema tuje katika ofisi za BAKWATA kuwaletea sehemu ya yale ambayo tumetengeneza nao kama wateja wetu.
Akipokea msaada huo, katibu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Awadhi Lema amewaasa Waislamu kuzingatia maadili kuelekea sherehe za Eid al-Fitri zitakazosherehekewa baadaye wiki hii mara baada ya mfungo huo wa Ramadhani.
Sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Kilimanjaro tunakiri na tuna kila sababu za kuendelea kukiri huduma kubwa ambayo tunaipata kutoka Uchumi Benki, wala sio leo tu. Uchumi Benki ni benki yetu sisi sote ambayo inatujali sana. Tunashiriki mambo mengi na mambo mengi ambayo wanayafanya kwetu, tunabudi tutakuwa wezi wa fadhila kama tutaacha kusema kweli ni benki inayotujali sisi Waislamu mkoa wa Kilimanjaro. Zaidi ya kusema asante, tunashukuru sana.
Baadhi ya wadau wa benki hiyo ya Uchumi nao wakaeleza haya.
BAKWATA ambayo tunajua inajumuisha misikiti mbalimbali, lakini pia na SACCOS pamoja ya BAKWATA. Kwa hiyo tumefika hapa ni mwendelezo wa mahusiano ambayo tuko nayo. Tumesema Uchumi ni benki ambayo inasimamia moto, unasema benki inayojali uchumi wa familia. Na katika kujali uchumi wa familia, kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi ambacho tunajua ndugu zetu Waislamu wanafunga, lakini sio tu kufunga, bado wanajifunza na kufanya, ni kipindi ambacho kinakuwa cha kutoa zaidi. Kwa hiyo leo tumekuja na vitu vichache tu, lakini tunaamini kwamba vitakuwa baraka kwenu. Tumeleta unga ngano, lakini tumeleta spaghetti, mchele, sukari, tende, sabuni, mafuta ya kupikia na vitu vingine. Kwa ni yale mahusiano tulionayo, tuendelee kuyajenga, tuwakaribishe Uchumi, tuendelee kufanya biashara.
Sikukuu za Eid al-Fitri zinatarajiwa kuhitimishwa wiki hii ambako duniani kote Waislamu wanatimiza matakwa muhimu ya kiimani, huku baadhi yao wakipata fursa ya kwenda ibada ya hija katika mji wa Maka huko Mashariki ya Kati. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.